Shalom mpendwa mtazamaji, karibu katika darasa la matumaini, darasa la kutiana moyo. Kumbuka hapa ni mahali ambapo Mungu ametupa neema kufundishana neno la Mungu, lakini pia kutiana moyo na kuombeana kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo. Na siku ya leo somo ambalo tutakaloenda kujifunza mahali hapa linasema yafahamu mambo muhimu kuhusiana na pito unalolipitia. Yafahamu mambo muhimu kuhusiana na pito unalolipitia. Tupate matangazo kutoka studio, tukirudi tutaendelea kujifunza somo hili.
Habari zenu wapendwa, kwa jina naitwa Zena, mwakilishi wa Queen Hair Beauty Saluni. Karibuni sana. Tunasuka mitindo aina yote, tuna bondi, tunafanya steaming, tunaweka dawa, tunaweka relaxer, tunaweka kali. Karibuni sana. Tunafanya makeup, simple makeup, tuna bondi mawigi kama hivi. Karibuni sana, tunapatikana Kaloleni, stendi ya Hais, karibu na kituo kidogo cha polisi Mji Mpya.
Mpendwa wa mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali ya kwamba leo tunajifunza somo linalosema mambo muhimu kuhusiana na pito au mapito unayoyapitia. Ninafahamu wapo watu ambao wanapita kwenye mapito mbalimbali, wanapita kwenye nyakati ngumu, wanapita kwenye mambo ambayo yanawaumiza ndani ya mioyo yao. Jambo la kwanza ambalo natamani ufahamu kuhusiana na pito ambalo unalolipitia, fahamu ya kwamba pito ni daraja linalokuvusha kuyafikia mafanikio yako. Pito ni daraja ambalo leo lipo kwa lengo la kukuvusha kuyafikia mafanikio ya kesho. Hivyo unapopita kwenye pito lolote, litazame hilo pito kama daraja linalokufikisha kwenye ndoto zako, linalokupeleka kwenye njia ya kuyafikia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hakikisha pito unaolipitia haliui. Hakikisha pito unaolipitia haliui ndoto zako, maono yako au mipango yako na malengo uliyokuwa nayo. Mtume Paulo anawaambia watu wa usharika wa Kolosai katika barua yake kwenda kwa usharika wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 23, Mtume Paulo anasema maneno haya: mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Angalia neno ambalo anawaambia pale, msipogeuzwa na kuliacha lile tumaini la Injili, alafu anawaambia mkawe imara, mkidumu tu katika ile imani. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawabadilishaga watu, vinawageuza watu, vinawasababisha watu kuyaacha maono yao, kuziacha ndoto zao, kuacha mipango yao ni mapito wanaoyapitia. Leo hii hakikisha pito unaolipitia aliui ndoto uliokuwa nayo. Kuna watu wengi sana wameziacha ndoto zao kwa sababu ya mapito wanayoyapitia. Kuna watu wengi sana jana walipopita kwenye pito la namna fulani wakaacha malengo yao, ndoto zao ndio zikafa hapo. Kwa hiyo hakikisha pito unaolipitia haliui kile ulichokuwa nacho katika maisha yako, ikiwa ni ndoto, maono au mipango au malengo. Usikubali kupoteza malengo yako, kuipoteza ndoto yako, kupoteza maono yako eti kwa sababu tu ya pito lililokuwa mbele yako. Amini ya kwamba kuwa na matumaini, hilo pito litapita na safari yako itaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, hakikisha pito unaolipitia linakuzalishia faida, linakupatia faida katika maisha yako. Acha nizungumze, katika kila nyakati ngumu, katika kila mapito kuna faida ambazo zimeandaliwa zije katika maisha yako, zikupate wewe, zitokee katika maisha yako. Kwa hakikisha katika kila pito ambalo linakuja kwenye maisha yako unalitumia pito hilo kukuzalishia faida katika maisha yako. Tusome kitabu kile cha Barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwenda kwa usharika ule wa Thesalonike, wa Thesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kuna kitu Mtume Paulo anakisema kuanzia ule mstari wa 3. Mtume Paulo anasema mtu asifadhaishwe na dhiki, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo, kwa kuwa tulipokuwa kwenu tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki, kama ilivyotokea nanyi mwajua. Mstari wa 5 anasema kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili niijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu, na taabu yenu ikawa haina faida. Na taabu yenu ikawa haina faida. Maanake nini? Na majaribu yenu yakawa hayana faida, na mapito yenu yakawa hayana faida. Kumbe mapito huwa yana faida. Kwa nini pito linapoondoka linakuacha kama ulivyo? Kwa nini pito linapoondoka linakuacha na uchungu, linakuacha na matatizo? Ni kwa sababu haukulitazama lile pito kama sehemu ya kuletea faida katika maisha yako. Wapo watu walipopitia mapito ya namna fulani, waliyatazama yale mapito kama sehemu ya kuwazalishia faida. Ndio maana mapito yalipoondoka, kuna mtu alipokuwa kwenye pito akatafuta namna ya kutoka kwenye hilo pito, na alipotoka kwenye hilo pito akaanzisha biashara. Ile pito lilipoisha, akawa mtu ambaye ana mtaji wa kutosha, akawa mtu ambaye amepata kitu cha kufanya kwenye maisha yake. Wewe unapopita kwenye pito unafanya nini? Ukikata tamaa hauwezi ukapata faida hilo pito. Ukichoka hauwezi ukapata faida hilo pito. Ukirudi nyuma hauwezi ukapata faida katika hilo pito unalolipitia. Hakikisha pito unalolipitia linakuzalishia faida. Linakuzalishiaje faida? Usilitazame hilo pito kama kikwazo, usilitazame hilo pito kama sehemu ya kurudisha nyuma. Litazame hilo pito kama sehemu ya kuletea faida katika kazi yako, katika biashara yako, katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu akutie moyo, Mungu akutie nguvu. Pito linaweza likawa sababu ya wewe kubadilishwa. Pito linaweza likawa sababu ya wewe kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Usilitazame pito kama kikwazo, litazame pito kama sehemu ya kukuvusha, kukupeleka ng'ambo nyingine ya ushindi, ng'ambo nyingine ya furaha, ng'ambo nyingine ya mafanikio. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.